Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana simfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah pale aliposema warafa'na laka dhikrak. Ndugu zanguni, kwa huruma yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ni kwa mara nyingine tena tunaonana na kufikishiana yaliyomkuwa makubwa kabisa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema inna shaitana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa, hakika sheitani kwenu ninyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Lakini pia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akasema katika suratu Yasin, akasema alam a'had ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Ndugu zanguni, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa huruma yake siku ya leo nitakuletea anwanu inayosema al-ashiq. Al-ashiq ni wale majini wanaitwa majini ashiq. Kwa hiyo hapa ndipo tunataka tuelezee jambo hili kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Mwandishi wa kitabu hiki biidhnillahi tabaraka wa taala, yeye anasema kitabu hiki kinaitwa Jawharul Lamaa, Jawahirul Lamaa fi ilaji al-massi was-sar'a wal-aini wat-tayrat fi al-waqti wa sa'a. Mwanachuoni huyu yeye anaeleza kwa kuanza kusema, na mimi namnukuu, kwa sababu sisi tumekuwa tunafuata silsila ya wanachuoni waliokwisha tangulia ambao wamefanya jitihada kubwa sana kwa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakafata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aishu yao, maisha yao yalikuwaje, misingi yao katika dini na mpaka kufikia wao kuweza kuondoka, na sisi tuliobaki tunaendelezaje dini na kuwaandaa wenzetu watakaokuja zama za mbele. Sasa mwanachuoni huyu yeye anasema inna lil'ushaqu i'radan khassata ziyadat ala a'rad al-mass al-'amma allati dhakarnaha sabiqa nadhkuraha huna lita'lam al-faida wa hatta yatamakkanu al-qari'u min bayani hadha al-'ashiq wa mu'amalatihi kama yanbaghi. Mwanachuoni huyu kaanza kuelezea ashiqu min aljinni au ashiqu min alinsi au ashiqu min as-sihri wa halu ma jara, yani mtu aliyepatwa na aliyekuwa ni ashiq, aliyepata na ashiqu ya kijini, ashiqu ya kishetani, ashiqu ya kibinadamu na kadhalika. Nasema innal ashiq, hakika mtu aliyepatwa na ashiqu a'radan khasatan ziyadatan ala al-a'rad al-mass al-'ama, Huyu mtu anakuwa na dalili nyingi sana za kumjua kwamba huyu mtu anasumbuliwa na jini ashiki. Huyu mtu ana dalili nyingi sana za kujulikana kwamba huyu anasumbuliwa na uchawi wa ashiki. Huyu mtu ana dalili nyingi sana za kujulikana ya kwamba anasumbuliwa na binadamu wa kiashiki, kwa sababu ziyadata ala a'rad almasi ama, kwa sababu kuna ziada nyingi sana au kuzidi kwa dalili nyingi za masi za kishetani na kadhalika, allati dhakarnaha sabiqa, kama zile ambazo tulizozitaja katika clip yetu fulani hivi iliyokwisha tangulia, kama itakuwa ushaipata kuiona. Tunasema nadhkuraha huna litalama alfaida, na hapa pia tutaweza kutaja dalili za kuweza kumjua mtu anayesumbuliwa na ashiqu, majini ashiqu, majini mahaba, uchawi ashiq, mtu anatengenezewa uchawi ili mradi aweze kwenda kufanya mambo kadha wa kadha. Wa hatta yatamakkanu alqari'un min bayani hadha alashiq wa muamalatihi kama yanbaghi. Kitendo hiki tutakachoweza kukileta mpaka ikuletee kwako wewe, hata wewe msikilizaji wetu uweze kujua ubainifu, yani uhakika na uhalisi wa kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na ashiqu, na namna gani ya kuweza kufanya muamala naye, kushirikiana naye katika maisha yenu, ikiwa ni mkeo, ikiwa ni mumeo, ikiwa ni mchumba wako na kadhalika. Kwa hiyo tunasema wa hadha al-a'rad yumkinuna an naqsimuha ila qismaini katali, na hizi dalili za ashiq, ishqu, jinni ashiq, au sihru ashiq au insiyu ashiq, mwanadamu ambaye anafanya wenzake kuwatia tu ashqi ashqi tu alimradi aweze kukidhi matatizo yake. Uchawi unaweza kumfanya mtu awe na ashqi ashqi, mashaitani yanamfanya mtu awe na ashqi na kadhalika. Anasema inawezekana kwa dalili hizi tukazigawa makundi, kwa tatizo hili tukagawa dalili zake makundi mawili kama jinsi inavyokuja. Ama kundi la kwanza tunasema a'radul ashiqun ala albinti, kuna dalili za ashiqu kwa mabinti, dalili za jini ashiqi kwa mabinti, ambayo ni dalili za ashiqi za kichawi kwa mabinti, dalili za ashiqu za kibinadamu kwa mabinti. Lakini pia kundi la pili tutasema a'radul ashiqun ala almar'ati almutazawwija, kuna dalili za ashiqu za kijini za kwa mwanamke aliyolewa, kuna dalili za ashiqu kwa mwanamke aliyolewa za kichawi, kuna dalili za ashiki kwa mwanamke aliolewa kwa kibinadamu. Al-awwalu a'radu al-ashiq almutalabbis bilbinti, dalili za ashiki zilizokamatana kabisa kwa binti ni zipi, ili uweze kujua binti yako anasumbuliwa na ashiqu, uweze kuzijua ni hizi. Tunasema ru'yatu shakhsi yuhawilu taharrush biha fil manami wa shu'uriha biljima'i, ni kumuona mtu usiku akija na kujibadilisha badilisha kwa majimbile ya aina mbalimbali, tena akimuhisi kwamba anafanya naye jimai. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili, ru'yatul khatib bisurati alqabiha. Dalili ya pili ni binti kuwa namuona mchumba wake katika hali ya sura mbaya, sura inayotisha, iwe ni usingizini, iwe ni katika hali ya kawaida. Huyu anasumbuliwa na jini wa ashiq au uchawi wa ashiq. Tatu, tunasema taharubu minaziwaj, ni binti kukimbia, kutotaka kuolewa. Hii ni dalili ya kujua kwamba anasumbuliwa na jini wa ashiq au sihirun ashiq. Dalili ya nne ya kujua tunasema rafdhul khatib wa ibdai asbabi wa hiya lirafdhi. Tunasema ni mtu, yani ni yule binti kumfukuza mchumba wake kwa kuanzisha sababu za aina tofauti tofauti, alimradi tu yale majambo.
Uchumba wake uishe. Hii ni dalili ya jinnu ashiq au sihru al-ashiq. Ama dalili ya tano ya kumjua pia tunasema nufuru min hadithi ani ziwajiha, ni kutotaka kusikia maongezi yoyote yanayohusiana na kuolewa. Hiyo ni dalili ya kujua kwamba huyu anasumbuliwa na sihru ashiq au jinni ashiq. Lakini pia tunasema dalili ya sita, tunasema dhuhuru buq'u zarqai fi jismi, ni yeye binti kujiona ana dalili ya vibarango vya rangi ya manjano visivyokuwa vya kawaida katika mwili wake. Hii ni dalili ya kujua kwamba anasumbuliwa na jinnu ashiq au sihrun ashiq. Ama dalili ya saba tunasema tafkiri fi shakhsi au safihi fi lkhayali au fi lkhiyali, tunasema ni kuwa na fikra nyingi sana, kwa kuwa nafikiria au nafikiria mtu na kadhalika na kadhalika, lakini pia kuona khiali zake, yani kama picha picha zake zinamjia usingizini. Hiyo ni hali ya kujua kwamba huyu anasumbuliwa na sihru ashiq au jinnu ashiq. Ama dalili ya nane tunasema kuthrati naumi wa khumulu, ni yeye binti kuwa anapatwa na usingizi mwingi sana, kuwa anapenda kulalalala sana, lakini pia wa khumulu na kuwa na mvivu, mzembe mzembe na kadhalika. Hali za namna hiyo ni dalili ya kumjua binti yako kwamba anasumbuliwa na sihiru ashiq au jinnu ashiq. Ama dalili nyingine tunasema qad tuwafiqu ala khatib thumma tanamu fataqumu wa hiya musarratin ala rafdi, kwamba anaweza akawa amekubaliana vizuri tu na mchumba wake kuweza kufikisha ndoa, lakini akilala akiamka, anaamka amebadilisha mawazo na fikra, na anasema mimi tena sitaki wala sihitaji tena kuwa katika ndoa. Hiyo ni dalili ya kujua binti yako anasumbuliwa na ashqu jiniyi na ashqu sihiriya wa kisihiri. Ama dalili ya tano tunasema dhuhuru ashiq laha fi surati shabih wasiyama jamil yuraghibaha fihi, ni binti yule kulala usiku kuona mtu kijana mzuri mwenye sura nzuri akaja akawa akimwona usingizini mwake na kuto kuweza kutishika katika usingizi wake katika hali za namna hiyo, tunasema huyu anapatwa na sihir ashiq au jinnu ashiq. Lakini pia tunasema dalili ya 11, hubbu naumi bimufradiha fi ghurfat waqad naha nabiyun sallallahu alayhi wasallam an dhalik fa'an Ibn Umar marfu'an naha anil wahdat an yabita rajul wahdahu, kwamba Bwana Mtume tunasema kwamba dalili ya 11 ni yeye binti kupenda kulala peke yake peke yake, hata kulala na mtu mwingine. Hiyo ni dalili ya kujua kwamba ana jinnu ashiq au sihru al-ashiq. Na hii mambo ya kulala peke yako peke yako, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza, kwa sababu hadithi inasema kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an dhalik fa an Ibn Umar marfu'a, kutoka kwa Ibn Umar, na hadithi hii ni marfu'a, naha anil wahda, amekataza Bwana Mtume kulala peke yako peke yako. An yabita rajul wahda, manake kulala mwanamume akiwa peke yake. Ama tunakuja jinnu ashiq, jini ashiq au sihru ashiq, sihru uchawi wa ashiq. A'rad al-ashiq al-mutalabbisu bimar'ati al-mutazawwija, dalili za ashiq kwa mwanamke ambaye aliyekwisha olewa. Tunasema ru'yatu, dalili yake ya kwanza ya kuweza kutambua kwamba naye anasumbuliwa na jinnu ashiq au na sihr na ashiq, tunasema ru'yatu shakhsi yuridu taharrushu biha waqad yuwafiquha waqad yuwaqi'aha wa tash'uru bil inzal bisababi jimi'i. Ni kusema kwamba yeye akamuona mtu amekuja akalala naye usingizini na kadhalika. Hiyo ni dalili ya kujitambua kwamba huyu anasumbuliwa na jini ashiqi au anasumbuliwa na uchawi wa ashiqi. Ama dalili ya pili tunasema kuthratul waswas au kuthratul wasawis Watafkiri fi masawi zawj, ni mke huyu kuwa mtu wa wasiwasi sana sana sana, na akawa na fikra nyingi sana, hali akifikiria mambo mengi tofauti na hali ya ndoa yake na mume wake. Huyu mwanamke wa namna hii atakuwa anasumbuliwa na jinnu ashiq au sihru al-ashiq. Ama dalili ya tatu tunasema tamanni min zawjiha wa adami istijabat liraghabati aljinsi, ni mwanamke huyu kuwa kukosa, yani kuwa akitamani kuwa na mume wake, lakini anakuwa hapati ile raghabatul jinsi, inakuwa inapotea kabisa. Kwa hiyo kitendo hicho kinampelekea baba huyu au mama huyu kukumbwa, kujikuta kwamba umesibiwa na matatizo ya kichawi au matatizo ya kisheitani. Anakuwa sio bendera chuma wala sio mlingoti chuma. Lakini pia dalili ya nne inakuwa ru'yatiha zawjiha bisurati alqabiha, ni kumuona mumewe kwa sura mbaya, yani ana sura mbovu kweli kweli, kitendo ambacho unakuwa unakerehika, unakasirika. Hiyo inakuwa ni dalili ya kujijua kwamba wewe umepatwa na sihru al-ashiq, lakini pia umepatwa na sihr jinnu ashiq. Ama dalili ya tano tunasema shuuru birahatin fi halatin ghiyabi zawjiha anil manzil. Kitendo kingine ni kwamba mke akiwa nyumbani peke yake anakuwa anahisi faraja, furaha kama mumewe anapokuwa hayupo, lakini mume akirudi anakuwa anakasirika, anakuwa amenuna, anakuwa anapata shida. Hiyo ni jambo la kujijua kwamba wewe unasumbuliwa na jinnu ashiq au sihiru al-ashiq. Ama dalili ya sita tunasema shuuru bishakhsi ahyana ma'aha fi ghurufat, ni mwanamama huyu kujihisi kwamba yuko chumbani kwake peke yake, lakini hisia zake zinamtuma kama hapa kuna mwanamume yuko humu ndani humu, lakini akimwangalia na kumtafuta hawezi kumuona. Hii ni dalili nyingine ya kujijua kwamba unasumbuliwa na jinnu ashiq au sihiru al-ashiq. Ama dalili ya saba tunasema kuthrat nadhri fil mir'a, ni mwanamke huyu kupenda kutazama sana, kujitazama sana kwenye kioo. Ukijiona una hali hizo, basi jitambue kwamba unasumbuliwa na jinnu ashiq. Ama dalili ya nane tunasema tasaqutu sha'r wa kuthratu alwasawis, ni nywele zake kuwa zinakatika katika sana. Mtu utakuta nywele zake hata aende saluni afanyeje, nywele zinakuwa zinakatika katika sana na anakuwa ni mwingi wa wasiwasi. Hii ni kujijua kwamba wewe unasumbuliwa na jinnu ashiq au sihiru al-ashiq. Tunasema kitu kingine, tunasema ni dhuhuru buq'un zarqai fil jismi, kudhihirika kivibarango barango, vidotidoti katika mwili. Hii ni dalili ya kujua kwamba una jinnu ashiqi au sihiru al-ashiqi. Ama dalili ya 10 tunasema itiyaniha al-ashiqu fi surati shab wa siyama jamil al-khalqi, ni kupatwa kukutana na kijana ambaye alikuwa ni mzuri kabisa, hasa hasa majimbile yake yanaonekana vizuri, ukawa unamuona usingizini. Hii ni dalili ya kujua kwamba unasumbuliwa na jinnu ashiq au sihiru al-ashiqi. Kwa hivyo katika hali za namna hiyo tunasema matatizo haya yamezagaa sana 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 katika jamii zetu. Akina mama waliopo katika ndoa zao wamekuwa ni mtihani katika hali za namna hiyo. Akina baba waliopo katika ndoa zao imekuwa ni mtihani katika hali za namna hiyo. Akina dada ambao hawajapata kuolewa nao imekuwa ni mtihani na kadhalika na kadhalika. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tatizo hili linaenda kuondoshwa na linaondoka kabisa kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Labda tu ushindwe kufuatilizia namna gani ya kuweza kuliondosha tatizo, kama jinsi walivyoeleza wanachuoni, na mimi napenda sana kuwanukuu wanachuoni kwa vitabu vyao namna gani walivyoeleza, halafu baada ya hapo tunaangalia ni tiba gani ambazo wao waliweza kuzitumia ili kuweza kuliondosha tatizo hilo. Kumbuka ya kwamba kuna matatizo mengi sana ambayo yanaweza kutokea kwa sababu wewe umepatwa na jini ashiqi. Kuna matatizo mengi yanaweza kutokea kwa sababu wewe umepatwa na sihru na ashiqi, uchawi wa kutia ashiqi, majini ashiqi na kadhalika. Cha msingi tiba zake zipo kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Usipate tabu, usisumbuke, usione shida tena kusema kwamba sasa mimi nitanusurika vipi na tatizo hili. Dawa zipo biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa huruma yake subhanahu wa taala. Lakini pia kwa kawaida sisi huwa tunamweka mtu katika makazi maalum na kumwelekeza qibla na kumwambia aweke nia yake kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu innamal a'malu binniyat, kwa sababu amali zote ni nia. Nia yako itakapokuwa imetimilika, na ndivyo dua itakavyopokelewa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo matatizo haya yanaondoka ndugu yangu kwa dawa na dua, mambo yataenda vizuri kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Nipende kukuambia ndugu yangu, waweza kunitafuta kwa namba ya 0776969998. Usihadaike tena kusumbuka na matatizo ya kichawi na matatizo ya majini mahaba. Waweza kunitafuta kwa namba ya 0685 49 63 36.